Gani, yani hujui.
Karibia watu wengi wamefanya nao kazi hapa, akiwepo Kanumba, na nakumbuka siku ambayo Kanumba alifariki, wewe ni mtu ambaye kwanza uliishiwa nguvu na ulipelekwa hospitali. Leo unafika hapa kuja kuenzi yale mazuri ya Kanumba, ndani ya moyo wako unasema nini?
Kama hivyo tunamwombea na sisi wengine tunaenda huko huko kwa sababu safari ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo cha kujifunza hapa ni kwamba hatukai, tunapita. Kwa hiyo ni vyema tukafanya yaliyo mema tukiwa duniani. Kwa hiyo sisi wote tunapita, haina haja ya kufanya vitu vya ajabu au kuchukiana au nini. Tuzidishe upendo, tufanye yale ambayo Mungu anapenda tuyafanye, ili tutakapotoka hapa duniani basi twende sehemu ambayo ni nzuri.
Mwisho kabisa, wewe tunajua sasa hivi umekuwa una ministry yako na unafanya neno la Mungu na mambo mengi yamebadilika kwako. Leo hapa ni sehemu maalum ambayo watapata nafasi watu mbalimbali kuomba, kusali. Wewe uko kwenye ratiba ya kuweza kuombea kama wengine wanasema mama mchungaji sasa hivi.
Hapana, wako watu wameandaliwa ambao watafanya hivyo, viongozi wetu, yes, sio mimi.
Leo umepata nafasi ya kukutana na mastaa wengi, maana ni mara chache kukutana kwa pamoja. Una neno gani la kuambia hasa kipindi ambacho umeingia wewe, umeona umeshafanya mengi ya duniani, umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu?
Anachoweza kusema ni kama hivyo nilivyosema kwamba hapa duniani tunapita.
Rushia maiki jamani.
Kwa hiyo tunavyoona hawa wenzetu nao walikuwepo wakaenda. Kwa hiyo tujue kwamba na sisi tunaenda huko, tunapita. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu. Tuondoe chuki, tupendane. Kama unaweza kumsaidia mtu msaidie, lakini cha muhimu zaidi tufanye yale yanayompendeza Mungu, kwa sababu safari yetu hatujui inatokea muda gani, saa gani, inawezekana ni sekunde kutoka sasa au dakika. Kwa hiyo tufanye tu mazuri yanayompendeza Mungu ili tuweze kufika ambapo tunatakiwa kufika.
Watu wakitamani kujua katika wote ambao wamewekwa hapa picha, najua Kanumba mlikuwa mnafanya kazi kwa karibu na ni kijana mwenzako na mtu ambaye mnaweza mkataniana. Ni kitu gani ambacho hakiwezi kutoka kwenye akili yako, kitu ambacho mmewahi kukifanya, aidha cha kichekesho, aidha kilitamani watu wengi, yani wakijue ni kitu gani ambacho ukisahau mpaka sasa hivi? Weka mambo pembeni ya kuigiza.
I say vitu vingi sana, siwezi kukumbuka, lakini vitu vingi sana. Sana, vingi, vingi.
Au kumbuke hata kimoja?
Vingi, yani tulikuwa tumezoeana tu sana. Kumbuka, bana, vingi.
Mimi tunatamani tujue. Leo ni kumbukumbu.
Nakumbuka mara ya mwisho, nadhani ilikuwa ni siku za mwisho mwisho kuonana na Kanumba, aliwahi kuniambia, Ilinda, natamani unizalie mtoto.